Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mange Kimambi, habari kazitoa nyingi kweli kweli, na mimi sichoki kuwasogezea bila kuacha hata moja. Sichoki kuwasogezea bila kuacha hata moja. Mange Kimambi ameweza hapa kuandika hii habari kuhusiana na Sheikh Abdulrazak Salumu pamoja na mwanamke wake mpya ambaye bwana kamuoa, ambaye Diva the Boss alikuwa anasema ni katoto kadogo, sijui akajifikisha chini ya umri, kako chini ya umri, sijui kana miaka 17, lakini ni kana miaka 19 kwa mujibu wa Sheikh Abdulrazak Salum, haka kabinti ambako unakaona hapo. Naona bwana. Sasa Sheikh kwanza alikasifia sana pale mara ya kwanza kwamba ni kanamke kazuri, kana heshima, kanamnyenyekea mwanaume wake, kanampenda, kanamjali. Ni tofauti na Diva the Boss ambaye Sheikh Abdulrazak alimuita ni bibi. Kwamba bwana mabibi sometime, yani mabibi wanazingua sana ukiwa nao kwenye mahusiano. Sasa ilikuwa ni juzi by the way, niliweza kukuletea zile voice za kwake Diva the Boss akilalamika kwamba bwana amechoka kuzungumziwa na Sheikh Abdulrazak Salum, amechoka kuongelewa na Sheikh Abdulrazak Salum. Kama kuongelea aongelee ndoa yake, kama kuongea aongee kuhusiana na mahusiano yake aliyopita. Diva the Boss anasema ana ndoa jamaa 50 huko. Ameshaoa na kuachika sana. Kwa nini asiongelee ndoa zake zingine? Kila siku anamuongelea tu Diva the Boss. Kwa nini asiongelee ndoa zake zilizopita? Kila siku anamuongelea tu Diva the Boss. Kwa nini asiongelee ndoa yake ya sasa? Kila siku anamuongelea tu Diva the Boss. Kwa hiyo Diva alikaa akisema sitaki anizungumzie, sitaki aniongelee, kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa alizungumza vitu vingi sana. Sasa huyu mwanamke mpya wa Sheikh Abdulrazak Salumu na yeye akaona Sky kinyonge, na yeye bwana akamlipua Diva the Boss. Yeye akampa za kichwa Diva the Boss. Kwa hivyo na yeye bwana kuna voice ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziweka kwenye app yake huko. Huyu binti anamlipua Diva the Boss. Anamwambia mume wake Diva the Boss amkome mume wake. Diva the Boss asimfuatilie mume wake. Diva the Boss akae mbali na mume wake. So bwana na kenyewe kama amua kuvunja ukimya, kama amua kumjibu shangazi. Alala. Kama amua kumjibu shangazi kwamba bwana akae mbali na mume wake, aache kupayuka payuka sana, hakuna mtu anamfuatilia. Nataka hapa nikusogezea maoni ya watu kwenye comment section baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti picha ya huyo Sheikh Abdulrazak Salumu akiwa na huyo mpenzi wake, mke wake. Alafu anakuja kusema kwamba mke mpya wa mganga afunguka. Anasema kwamba audio nzima kwenye app. Anasema mambo ni moto, ni balaa na nusu. Mambo ni moto na ni balaa na nusu. Au akaja akasema kwamba mganga itakuwa akamwambia afunguke ili wapate hela, maana ni tapeli kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba Sheikh Abdulrazak Salum inawezekana akamwambia mwanamke wake kwamba bwana sikiliza, tukiwa ufunguke hapa ili tupige hela. Ufunguke, tumuuzie Mange Kimambi voice ili tupige hela. Haya bwana, leo inawezekana, hakuna kitu kinashindikana. Kwa sababu kwamba tapeli Pro Max huyo jamaa. Yakaja akasema kwamba funda, hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Yakasema kwamba hivi na wewe si uende kwa Mange Kimambi hata ukafunguke kuhusu mimi ya uongo tu. Ya uongo wewe, alafu tu, kwamba ufunguke kuhusu mimi hata maneno ya uongo, alafu tumpige pesa dada Mange, au unasemaje? Yakaja akasema kweli kabisa. Sasa lakini wewe sio star. Wewe sio star. Hizo mipango anatakiwa apange mastar. Akipanga Nandy bwana, sikiliza Billnass bwana. Mimi nahisi kama tunatakiwa kwenda vacation, lakini kama tunapeleza hivi kama milioni 3 milioni 2 hivi. Sasa sikiliza. Mimi na wewe tunapigana humu ndani, alafu tunarekodi video tunamuuzia Mange Kimambi. Ugomvi ambao utatokea tu ta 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 ta, Billnass atampiga banzi Nandy, alafu Nandy atalia kweli kweli.
Alafu naye anakuwa pale anarekodi. Au naye pia naye anakuwepo mfanyakazi wa ndani anakuwa anarekodi, kanaya labda kako pale kanaanza kulia na kenyea. Alafu wanamuuzia Mange Kimambi milioni 3, wanapata hela wanaenda vacation. Mipango kama hizo ni za mastaa. Maana ukiwa star huwezi ukakosa hela ya kula, labda usijiongeze tu. Haya bwana. So hapa anasema Sheikh Abdulrazak inawezekana akamwambia mke wake kwamba funguka ili tupige hela. Yakaja sasa pia kwamba ndoa haiko kwenye zile sheria 10 za dini. So anasema isitufanye tuwe na stress sana. Isitufanye tuwe na stress sana. Tujalini mambo yetu jamani. Yakaja akasema kabisa. Yakaja akasema kwamba dating industry is full. Yakaja akasema sawa bwana. Kwa sababu kwamba wewe uliona wapi? Kwa sababu kwamba sijaona ese. So huyu hapa anasema ndoa haipo kwenye zile amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kwamba muoane. Zile amri kuu, usizini, usimtukane jirani yako, usizini, mpende jirani yako kama ambavyo unajipenda mwenyewe, usiabudu miungu, usifanyaje, usiibe, sijui usifanyaje. Kwa hivyo kwenye zile amri 10 zote manake hakuna palipoandikwa kuoa na kuoana. Unaona bwana, kuoa na kuoana. Kwa hivyo huyu hapa anasema isikufanye ujistress sana. Sikufanye uone kama wewe unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Kama inakushinda basi vunja, fanya mambo yako. Ndio maana kuna sijakaliri kifungu ni wapi, lakini kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba maandiko matakatifu anasema kama ukishindwa kuoa ni heri ukabaki, yani kuliko kuzini. Na kama ukiona labda mambo wewe ya kuishi na mwenza huyawezi, ni bora kubaki single. Sio dhambi kubaki single, sio dhambi.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.